Tumeelekezana na tumekubaliana kwamba Jumatano wiki ijayo watakuwa tayari washaanza kujenga eneo kwa ajili ya wafanyabiashara kwenda temporary kupisha eneo ili ujenzi uanze kukamilika, kwa sababu kandarasi wametuambia kwamba zabuni itafunguliwa tarehe 8 na tunatoa kama wiki mbili kwa ajili ya kama kuna mtu ambaye atakuwa hajaridhika na mchakato ili kuweza kukata rufaa. Lakini ndani ya mwezi huu tulionao, mwezi wa 10, ujenzi utakuwa umeanza, na hiyo seriously tunataka itekelezwe hivyo. Lakini baada ya hapo nimepata fursa ya kuja kituo cha afya Kigogo ambacho awali ilikuwa ni Dogodogo Center. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote ambao walifikia wazo la kununua eneo hili. Walinunua kwa jumla ya shilingi milioni 400, na Dogodogo Center nadhani wamepisha, wameenda eneo jingine. Nimetizama ukarabati ambao unafanyika na kile ambacho tunatarajia kukipata wananchi wa Kigogo ambao wamekuwa hawana sehemu mbadala kwa ajili ya tiba, itakuwa ni ukombozi mkubwa sana. Lakini tumeshauriana na Mheshimiwa DC lakini pia na Mheshimiwa Diwani kwamba eneo hili ni vizuri likaongezwa ili tujenge kituo cha afya chenye hadhi ya kulingana. Wilaya yenyewe Kinondoni mambo yao makubwa, sasa ukijenga vitu vidogo vidogo sidhani kwamba ni sahihi sana. Tumekubaliana kwamba na Mheshimiwa DC ndani ya wiki tulionayo afanye mazungumzo na majirani, nyumba kama mbili tatu ambazo tumeziona, na bahati nzuri tumepata hata fursa ya kuongea na wananchi. Wananchi wako tayari, ili mradi kile ambacho watakuwa wamelipwa ni sahihi, stahiki, ili waweze kuwa na makazi mengine ambayo ni bora. Na mimi naamini kwa ushirikiano ambao tumepata kutoka kwa wananchi, zoezi hili litafanyika ili ile milioni 400 ambayo imeletwa na ofisi ya Rais TAMISEMI ijenge majengo mazuri zaidi yenye kulingana na hadhi ya Kinondoni na Kigogo kwa ujumla.
Asante. Mheshimiwa DC.
Nimeshamaliza mheshimiwa.
Ya kwako kwako bwana.
Kwa upande wake maagizo uliyopewa.
Maagizo nimeyapokea, ni utekelezaji.
Tuambie usimamizi kwa ile miradi ambayo tayari mmeshaanza kuifanya na mheshimiwa akashasema kama kuzungumza na wale watu na miradi yako ambayo mingine inaendelea katika wilaya ya Kinondoni, labda hali ikoje na kipi una kipi cha kutuambia?
Kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ziara aliyoifanya na miradi tuliyoipitia. Wote ni mashahidi, mmeona miradi ya kwetu ni ya msingi sana, na hasa kwa sababu ni miradi inayohusisha maeneo ya miundombinu na hasa ya barabara. Kwetu kama wilaya barabara ndio hitaji kubwa sana, kwa sababu hapa ni mjini, huwezi kuwa unatoka kijisehemu unakuja katikati ya mji na gari linatope, gari limekwama mahali na vitu kama hivyo. Wewe ni shahidi, njia ile ITV aliyoitaja na maeneo mengine yalikuwa na changamoto kubwa, lakini sasa hivi angalau kasi ya mabadiliko na uboreshaji wa barabara ni mkubwa sana. Swala la afya ameshasema na ametoa maelekezo ya msingi sana, kwa sababu yeye akisema kwamba ameshauri, ushauri wake ni maelekezo kwa manispaa yetu. La msingi sasa ni kuangalia namna bora ya kufanya ili angalau tuongeze eneo na tuweke miundombinu ambayo itajitosheleza katika utoaji wa huduma ya afya. Kwa ujumla mambo ni mazuri, mimi nikushukuruni sana.
Na hii miradi ambayo inaendelea katika wilaya ya Kinondoni ni pesa za ndani au pesa zingine zimetoka sehemu tofauti?
Kuna fedha zinazotoka serikali kuu na fedha zinazotoka ndani ya halmashauri ya manispaa kwa maana ya makusanyo yetu ya ndani. Na zipo fedha ambazo tunazitumia kama mkopo, na kwa hiyo ni fedha za serikali yetu kwa sababu tutazilipa huko mbeleni.
Kwa hiyo maana yake huduma ya mama ambayo tunataka tuharakishe itapatikana, lakini huko juu tunataka twende juu zaidi. Kwa hiyo kitachokuwa kinabadilika ni structure kidogo tu. Muone sasa hiyo gorofa tukitaka tupandishe tunapandaje? Ni kuimarisha msingi tu, si ndio? Au una
Nina changamoto kidogo kwa sababu hapa tuna vyanzo viwili.
observation eh?
Tuna vyanzo ambavyo TAMISEMI vinatuelekeza kujenga kwa force account na tuna chanzo cha mapato yetu ya ndani.
Mhm.
Kwa hiyo wakati tunajadiliana na timu kutoka TAMISEMI namna gani tufanye, fedha ya force account haituruhusu kujenga majengo, na ndio sababu tukalazimika this side kuweka majengo ambayo tumeelekezwa tuyajenge kwa utaratibu wa force account.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukaona theater ifuate mchoro ule ule wa wizara, alafu maternity ifuate mchoro wa wizara, radiology ifuate mchoro wa wizara, Septic tank ipate mchoro mzuri.
Mm. Mm.
Then tukaomba sasa OPD na huduma zingine zote tufanye modification.
Zingine hebu zitaje, hizo zingine ni zipi?
OPD kwa maana emergency yote, huduma za nje zote, ukimwi na nini.
Unarudia ni hicho hicho, unarudia ni hicho hicho.
Kwa hiyo ndo tukule tukapewa tuweze kujenga ghorofa.
Tukitaka na watu tuwalaze.
Sasa wakati wa negotiation waka suggest kwamba kwenye lile ghorofa tufikirie kuweka ghorofa juu ili tuweze kuweka ward kwa ajili ya IPD na wengine inakuja.
Yatakuwa yameisha tayari, yaani uhitaji wetu
Yes, tulicho miss hapa kikubwa ni huduma za kulaza tu ambazo zitakuwa hazipo, ila sasa tunaweza tukafanya adjustment kwenye ghorofa la OPD, ile floor ya last floor tukaweka huduma za kulaza floor mbili juu ground.
zitakuwa zimepatikana zote. Kule mnaenda floor ngapi? Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kule ambako tayari tuna mchoro ambao ni wa ghorofa tayari tuweze kuaccommodate na hiyo tuweze kuaccommodate na
Tatizo ni kuchora au nini? Tatizo ni nini? Maana umesema kule ambako mchoro upo.
tatizo tulipewa ruhusa ya kutumia force account kulingana na maelekezo, alafu na kule
Unajua kwa nini tunataka force account?
kwa ajili ya kubana matumizi, lakini pia kupata kilicho.
Tupate kilicho bora na kwa wakati. Na kubwa zaidi kwamba kiasi hicho cha pesa ambacho kimetolewa kiweze kukamilisha, si ndio? Sasa sisi yani ametuletea, akasema kwa ukubwa wetu sisi hichi ambacho umetuletea tunakushukuru. Lakini kwa thinking yetu tunafikiria picha kubwa. Kwa hiyo hii ni mchango ambao umeleta katika kikubwa ambacho tunaenda kukamilisha na tunakamilisha na vyanzo vingine. Unadhani kuna dhambi hapo? Hakuna dhambi, eh?